Ni raha halisi ya football, ni makao makuu ya nchi Dodoma, na ni Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Kagera Sugar,
Msimu uliopita walikutana kwenye mechi mbili na hivyo ndo timu zinatoka. Match Commissioner Kajanja Mungerere anaziongoza timu kwenda uwanjani kwa ajili ya taratibu zilizo muhimu kabla ya kipyenga.
wakiwa pia wana kumbukumbu ya kipigo kizito cha magoli 4-0 mbele ya Yanga na ushindi waliopata mbele ya Namungo Football Club. Mwamuzi wa mchezo wa leo ni Liston Hiari akisaidiwa na Sunday Komba, yuko pia Florentina Zabron. Dodoma Jiji wanaingia hivi leo na ameanza bench Saif Karie Isa Bushehe pia baada ya mchezo mzuri, lakini mwanzo ni Waziri Shantembo baada ya performance nzuri kwenye mchezo uliopita, Hassan Nasor Maulid na Emmanuel Martin. Wakati Kagera Sugar ya Francis Baraza inaye Said Kipao, Dickson Muhilu, David Charles Luhende, Nasor Kapama na Abdullah Mfuko kwenye eneo la ulinzi.
Coach Mbwana Makata huyo akiwa na msaidizi wake Shija, wote wapo tayari,
Kocha Francis Baraza ni miongoni mwa makocha bora ambao wamewahi kubadilisha timu zikiwa zinacheza, hawajawahi kufungana, wamewahi kugawana alama moja kwenye michezo miwili waliokutana. Tanda kwa ukubwa Kagera ni nani? Ngalema Abubakar akampimia size yako size yake. Amejitahidi Said Kipao, lakini haikuwa on target, haikuwa na usumbufu, lakini ni range nzuri. Hassan Nasor ndo ambaye alianzisha move. Francis Baraza hajatajwa, amenyanyuka na anapiga
mechi endelee kuwa bora zaidi.
bila shaka. Hassan Nasor Maulido ni mguu wa kushoto, weak foot kwake, lakini ni jaribio zuri na gumu kulifanya.
Uliangushwa mpira na Anwar Mhajil Jabir.
Huyu ni Hamis Chiza anarejea Tanzania akiingia kipindi kifupi cha usajili kilichopita. Matumaini Hassan Nasor Machezo Kapama amecheza ndivyo sivyo. Anwari Jabir Super Tan amegeuka, bado anao safari, amechezewa tena foul kwa mara nyingine. Mwamuzi anatembea nayo, ilikuwa nyepesi mno, ni buti tu la kawaida litumika. Hassan Mwaterema, mwone Hassan Masalanga Hussein akiwa chini, lakini mwangalia kitabasamu Hassan Mwaterema na furaha ambayo imeiweka mbele ya nyuso za Kagera Sugar. Ni kama walikuwa hawaendi. Super super counter attack, ni kufumba na kufumbua tu Dodoma Jiji. Januari Jabir akichezewa ndivyo sivyo. Hapa ndiko ambako ilianza shughuli. Hassan Nasor aliunasa akaanzisha jaribio ambalo mwisho wa siku liligeuka kuwa azimio la ushindi kwa Kagera Sugar.
Angalia namna ambavyo wachezaji wa Dodoma Jiji walivyosambaratika na kutokuwa na concentration kwenye ukabaji. Mpira ambao unavushwa, Abubakar Mfaume Ngalema anataka kucheza kwa kisigino, ngoma inamkatalia, mpira unapita unakuwa ni rahisi sana kwake Mwaterema. Mlinda mlango anatokea, hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukamdhibiti Hassan Mwaterema asiweze kuandika goli. Kwa mara ya kwanza timu hizi kutana mara ya tatu safari hii, hatimaye goli la kwanza linafungwa na ni Hassan Mwaterema, mpira ambao wao waliona kwamba ni foul, lakini mwamuzi akasema twende tucheze. Concentration haikuwepo, mpira unakwenda unakaa kwenye kamba, 1-0.
Miguu ya Justin Omari, Anwari Jabir, wapi pa kucheza? Kule kwa mdhamini mkuu kabisa Anwari Jabir. Football control yake ya kwanza ilikuwa nzuri, ni mazingira yakakataa eneo la mwisho na kupata usaidizi wa mwanamama yule line 2.
Maria Mwakitalima kutoka Mbeya.
Pigo hili ilikuwa ni faraja kwa Bakari Ngalema, mwaga cross nzuri, Ngalema wako ndani kwenye eneo la hatari. Emmanuel yenye mpira mzuri kuuona angalau kwa dakika 10 hizi za mwisho. Dodoma Jiji wakiwa kwenye umiliki zaidi, wameucheza na kuweka chini kuangalia kama ungeweza kuwapa faida wenyeji wa mchezo wa Dodoma Jiji Football Club, ambao vibe liko la kutosha kwenye bench, na Kagera wao wana confidence ya kuwa na goli la kutangulia kwenye kipindi cha kwanza. Ni Dodoma Jiji Football Club ama ni Kagera Sugar kwa namna yoyote ile.
Galema Abubakar yuko kwenye box, chip shot nzuri wa Waziri Junior, header nyepesi, ngine naye yuko chini ni Nasor Kapama. Abubakar Ngalema mezima ngoma ile, Cleophas Mkandala, side net. Kuna namna alitaka kuaminisha kwamba pengine uko kambani. Cleophas Mkandala aliachia mkwaju ukaenda ukapiga side net, nyavu ya pembeni.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nakiangalia alivyouzima ule mpira kwa picha ya haraka haraka inaonekana kama ulikuwa umegusa kwenye mkono, lakini la, kwamba amemgusa pia Hamis Diego Chiza.
Isa Abu Shehe, Isa, Isa! Isa Abu Shehe anaingia kwenye rekodi ile ile Hassan Mwaterema, na kama haitoshi anaweka mzani sawa, mzani msawazo kwa Dodoma Jiji Football Club. Amechambua zabibu kama anachambua karanga, amekata miwa mitamu ya sukari na mwisho anaweka kambani. Mashabiki wa Dodoma Jiji Football Club wamevurugwa, wamepata moto, vibe imegeuka kuwa balaa. Angalia jaribio lilikoanzia, ni mpira ambao umepigwa mrefu sana ukazimwa ngoma ndani na Saif Abdallah Karie, perfect combination, kachambua kaingia kwenye eneo la hatari na mwisho wa siku mbali. Dodoma Jiji Football Club hatimaye wamerudi tena na ni Tanga Messi, Tanga Finest, Isa Abu Shehe.
Ilikuwa ni kazi nzuri ambayo imefanyika baina yake na Rashid Seif Karia ambao wote wameingia na wametengeneza movement moja ya maana. Kadi ya njano inatoka sasa kwa Nasor Kapama.
Dodoma Jiji walichagua kuweka chini. Anwari Jabir alikaza mwendo akaruka kwanja, Kapama akamtoa kwenye reli. Benchi la Kagera wanasikitika, nafasi ni mbaya, nafasi ya 16.
Wanasikitika.
Je, hii ndo hali halisi ya hapa Dodoma. Ali Chiza fanya setup aliko Mwaterema Hassan, control tower, man down, man down. Kagera wanarudi tena. Francis Baraza ni mwamba angalau kwenye dakika 76 hizi. Hassan Mwaterema, kama lipo jambo Dodoma Football Club wamemfanya binafsi, wayaongee wayajenge. Kikumbusha Isa Abu Shehe alifunga hapo akiwa amesimama, angalau Mwaterema amerudisha jambo kwenye line. Good setup ya Hamis Chiza.
Angalia namna ambavyo aliweka pembeni. Hakukuwa na umakini mzuri kati ya George Amani wao na Justin Omar Bilali. Hivyo Mwaterema akapita kati kati yao, wao wakiwa wamezubaa wasijue nini la kufanya. Akaenda naye kumchambua mlinda lango Masalanga, angefanyaje?
Kagera Sugar kuwa mbele, kifanya hivyo Hassan Mwaterema tena kataa Masalanga, inaitwa Machela haraka sana ndani. Bila shaka mwamuzi hataki kuongeza dakika nyingi sana, ilikuwa ni nukta chache tu. Msiba
Ilikuwa ni nafasi nyingine tena kwa naye alikuwa akifuatilia huku aking'ata meno. Ukiwa unapenda boli shida ndo hivyo, yani unakuwa na midadi mingi. Angalia tafrani hiyo, kadi ya njano inatoka kwa sababu wachezaji wa Dodoma Jiji wanaona kana kwamba anapoteza muda. Machela imeshafika, awekwi kwenye kiti kile, wanaamua kumbeba, mwamuzi anawapa kadi kwa sababu wanafanya kitu ambacho it's not fair play. Angalia tafrani hiyo bado. Ikishaletwa Machela, maana yake ni kwamba mtu abebwe apelekwe nje, matibabu yakaendelee nje ya uwanja.
ile kadi rangi ya siagi iko mkononi, haijarudi, na utaratibu ni kwamba huwa hairudi kiwepesi wepesi tu. Salmini Idi Hoza kadi ya njano, lakini pia Mwaterema Hassan naye ameonyeshwa kadi ya njano. Enda akanyanyua mguu akakutana na buti la jeje la Masalanga Hussein. Baada wa kuongeza Bakari Galema lia kiatu Ni dangerous play.
Na mvua nayo ndo hiyo inashuka kwa kasi kweli kweli. Miwa Kagera Sugar,
Bila shaka kwa hapa ilikofika. Haikuwa nzuri. Bakari Ngalema alizima ngoma kwenye mguu wa Yusuf Lwenge.
na ana bahati kadi ambayo imetoka ni ya njano, ambayo imeshikwa mkononi ni ya njano. Naam.
Inawezekana ni kwa sababu mwamuzi hakuwa karibu sana kuona moja kwa moja. Bwana Makata, mambo si mambo. Yeye pamoja na bench lake la ufundi pale ni yes, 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 yes. Haikuwa nzuri sana.
Magharibi, yeah, it's dangerous play na ilistahili kuwa kadi nyekundu, straight red card.
Dangerous play. Ni full time. 3 kwa Kagera Sugar. Confidence ya hali ya juu kwenda mchezo unaofuata. Kumbuka wanakutana na Simba Sports Club, lakini bado ni uwanja ambao umekuwa mgumu nyumbani kwa Dodoma Jiji Football Club. Tumeshuhudia Dodoma Jiji Football Club wakiangusha alama 3 nyumbani mbele ya Kagera Sugar wakiwa na umiliki wa asilimia 59 mbele ya 41 za Kagera. Watu vinginevyo ni full time katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Kagera anakwenda kukutana na Simba mchezo unaofuata, wakati Dodoma Jiji wanasubiri kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Under 17 Hashim Iwe, nilikuwa hapa na Nurdin Seleman. Dodoma Jiji 1, Kagera Sugar 2. Asante na kwaheri.